Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mwanadada anayesifika kwa kuvuruga familia za watu kwenye mitandao ya kijamii, hapa anazungumzia Mange Kimambi, ameyakoroga tena katika familia moja pendwa kabisa katika mitandao ya kijamii. Hapa anazungumzia familia ya Hamisa Mobetto. Mange ambaye alikuwa siku zote upande wa Hamisa Mobetto, hasa kipindi kile tunaona nyimbo mpya ya Hamisa Mobetto inatoka, basi Mange alikuwa mtu wa kwanza kuposti na kupromote sana ile nyimbo. Lakini hapa juzi kati Mange alimshauri Hamisa kuwa mambo yake anayoyafanya basi yeye katika mfumo wa private, yani mambo ya asili, mambo ambayo siri yake anajua yeye. Lakini sasa baada ya hivyo kusema, mama yake mzazi, mama Hamisa Mobetto akasema mtoto wake aachwe afanye vile anavyotaka kufanya, yani mtoto wake aachwe vile anavyotakiwa kufanya. Sasa hilo neno Mange Kimambi likamuuzi, ndipo hapo Mange akaamua kuvuruga sasa familia, kaivuruga kweli, kaivuruga sana. Lakini hata hivyo, baada ya yote kutokea, timu ya Hamisa Mobetto na mama yake waliamua kuanza kumunfollow Mange Kimambi huko kwenye Instagram page na kupelekea Mange kuomba msamaha kwa timu Hamisa na kwa Hamisa na mama yake pia. Hata hivyo, pamoja na kuomba msamaha, Mange Kimambi anasisitiza kuwa mama Hamisa Mobetto alifanya kosa kwa kumwambia mtoto wake kuwa huru na kuposti kila kitu katika mtandao ya kijamii. Kwa Mange alivyoona amepingwa kuwa hajasikilizwa, basi kaona kwa nini mama Hamisa Mobetto anamwacha mwanawe hawe huru kiasi hicho? So baada ya hapo Mange Kimambi kwenda kuomba msamaha, akawa ameposti picha kwenye Instagram page yake na kuandika hivi: mama nisamehe tafadhali, nilipitiwa, nimeambiwa iko kichambo cha kilugha. Akaweka vimoji vya kulialia hivi. Afa akaandika tena, ilibidi nikwambie ukweli vile nilitumia lugha kali, kwa kweli nilikosa adabu, I'm sorry, ila niliumia kwa hata mimi uliniona mbaya ukashindwa kuona busara zangu kwenye lile jambo, haki niliumia mno. I'm sorry mama, mpaka umeniunfollow, I said, mpaka kimoji vya kulialia. Lakini baadaye akaandika tena, jamani nilihakiwa, message sent and delivered, wahusika wabadilike na waleo enjoy vichambo, maana sidhani kama kuna mtu atawatetea leo, maana hii ni janga la kujitakia. Okay? Akaendelea na kuandika, binti ajitambue na ajithamini, mwanaume wake awafiche kama dawa za ukimwi, cha kutuonyesha sisi ni jinsi kila bata refu watu watubaki tunakuna tu vichwa vyako, lakini jamaa gani hadi anaishi maisha ya kimadamu? Okay? Yani atuumize vichwa kwa kuponda maisha, alafu bwana yake hatumjui, hapo ndo patamu. Kila mtu abaki ana haha kutaka kumjua bwana yake, hapo ndipo atapata kiki. Lakini ilivyoenda shule bila kumvunjia heshima yake, ndio hivyo yani, afakeka usiku mwema. Lakini baadaye pia Mange Kimambi akaposti tena. Okay, hii ni posti ndefu, naomba kidogo nisome. Okay, aliandika hivi: mliokuwa mnapinga nilichokuwa naongea that day, naamini leo mtakuwa nimeelewa nilikuwa napinga nini. Haya sasa, huyo anachambwa kila page. Aibu ndogo ndogo kama hizi mbona zinaziepukika? Taia alipolipuka bibie, alichotakiwa kufanya ni either akae kimya au aposti Insta story akane na mluke jamaa futi 100. Leo natoa rohoni kuwa hakuna mtu mbovu kama Hamisa, kama mama yake. Mama yake Hamisa ni bogus, yani zero brain. So hii ni post ambayo aliweza sana alimtukana mama yake pale, so ndo akaandika hivyo, leo natoa rohoni, hakuna mtu mbovu kwa Hamisa kama mama yake. Hapo ndipo mama yake alipo panic. Sasa mama yake ni bogus, yani zero brain. Okay, akaendelea kuandika, siku ile watu tunaongea, yeye akatuona maboya, akasema tasmini control mtoto wake aachwe aposti bwana wake mambo ya siri ya kazi gani? Mwanamama wa Insta hawana bure, mama hujaletwa mahali wala mshenga, then una support mambo hayo. Afu akika kimoji vya kulia hivi. Akaendelea tena kwa kuandika, Mange Kimambi akaandika hivi: Mama Hamisa na Mama Diamond wako sawa sawa, ni wamama wasiojielewa, yani kwa vile wanalishwa na watu wao basi wanasupport chochote. Tofauti ya Mama Dai na Mama Hamisa ni moja. Mama Hamisa anajua kuficha mapungufu yake, inabidi umjue sasa.
Ndo ajue naye ni mtu mzima ovyo. Mama Dai yeye hawezi hata kuficha dakika mbili tu, anajua ni mama mshenzi wa tabia. Hamisa asilaumie kwa kweli hana mama yule mtoto, ana shoga. Mama yake anamshauri upuuzi, yani mama anayeeti anachanganyikiwa na kile kitoto chikisa kwa matajiri. So sad. Sasa kwa matajiri, ila tabia baba yao ana watoto utitili. Leo dogo hawezi kuwa na pesa ya maana hata siku moja, na ndiyo maana hapo taia akanyanyuka. So Mange Kimambi akawa ameandika hivi kwenye Instagram page yake. Hii post niliyosoma sasa hivi ni post ambayo alipomtukana mama yake, lakini baada ya mambo kuendelea, Mange Kimambi aliomba msamaha. Naitwa Eric Msuya kupitia ukurasa wangu wa Instagram Eric Msuya Official, na kusihi kusubscribe, like na kucomment kwenye channel yetu ya Hood TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.